Tabora, karibu Toronto.
Huu ni mti wa mparachichi. Tunazo miti ya miparachichi aina mbili hapa. Tuna parachichi ya kijani na tuna parachichi nyekundu. Tuna parachichi ile ndogo na tuna parachichi ile kubwa ya kijani. Kwa hiyo tunazo hapa sisi parachichi aina zote, lakini parachichi hizi ukiipanda bila kuibaidi itachelewa kuzaa ndani ya miaka 5. Lakini kama utaifanyia baidi parachichi hii inazaa muda wa miaka 3 tu unaanza kuchuma matunda. Hivyo tunazo miparachichi za kutosha, tunahamasisha watu waje tuweze kuwauzia parachichi. Pia ni mazao mazuri sana huko kwetu, wenzetu Njombe tayari imeingizwa kuwa ni zao la kimkakati. Kwa hiyo ni mazao mazuri na ana uwezo wa kufanya familia ikaondokana na umaskini wa kipato. Mfano passion, ulimaji wa passion ni lazima uweze kukata hizi mikia. Lakini usipokata mikia, passion hii itabakia kama maua. Usipokata mikia hii, maana yake passion hii, huu mkia madhara yake ni kwamba unaenda kugombania chakula na tunda. Kama hivi unaona passion hii, kwa mfano hapa kuna mkia huu. Huu mkia unagombania chakula, unasababisha ili tunda lisitokee. Kwa hiyo ukiukata huu unafanya chakula chote kiende kwenye tunda. Mfano nitoe mfano wa huu hapa. Unaona ili hapa, ili mkia, huu mkia usipoukata maji hayawezi kuja kwenye hili ua. Hayawezi kuja kwenye hili ua. Kwa hiyo hili ua haliwezi kunenepa kufunga tunda kama hukukata huu mkia. Kwa hiyo ukipanda hili passion bila kuwa unakata hizi mikia hutopata matunda bora na wala passion lako halitozaa kama ambavyo unaona hili letu hapa limezaa. Kwa hiyo ili uweze kupata matunda mengi ni lazima uweze kukata mikia hizi kwenye passion. Hizi ndo huwa zinabana matunda, zinafanya matunda yasiweze kuwa mengi kama unavyoyaona haya. Haya matunda mengi ni kwa sababu ilikatwa hizi mikia, ndo sababu imepelekea pasheni hii imeweza kufunga matunda mengi. Hapa tuna shina moja hili la passion ambalo ndo limeweza kuwa linazaa mapasheni yote haya. Haya mapasheni, hili shina moja unao uwezo kila baada ya wiki moja ukawa unatoa ndoo moja ya lita 10. Angalia kama utaweza kutoa ndoo moja ya lita 10, hata kama utauza kila kilo moja shilingi 1000, manake kila wiki kwenye shina moja unao uwezo wa kuwa unapata 10,000. Kwa hiyo pia tunahamasisha watu wapande sana mazao kama haya kwenye mashamba yetu ili kuweza kupunguza umaskini wa kipato, kwa sababu passion ni tunda ambalo halihitaji usimamizi wa sana, kwa maana ya mbolea, halihitaji sana dawa. Ni tunda ambalo ukikatia tu, ni swala la kukata tu hizi mikia, unaruhusu matunda mengi yatoke. Lakini bila kukata hizi passion hauwezi ukapata nyingi. Pia miche hizi tunazo miche za kutosha kwa wahitaji, hivyo tunawaweza tu kuwapa taarifa watakaokuwa wanahitaji pia passion waje ili waweze kupata passion nyingi. Tunazo passion bora, tuna miche miekundu, passion nyekundu, lakini pia tuna passion hii ya njano. Hii ni miti aina ya mikenge. Tumekuwa tukishauri watu wapande kwenye mashamba yao. Ni miti ambayo inakuwa kwa haraka. Ni mti ambao kwa muda wa miaka 5 tayari unao uwezo wa kuvuna mbao yenye ukubwa wa kipenyo cha futi 1. Kwa hiyo ni mbao ambayo inakuwa kwa haraka na ni mbao nzuri laini. Kwa hiyo badala ya watu kufanya uharibifu wa kuendelea kukata miti ile ya asili, lakini tunawashauri watu pia wapande miti ili tuweze kurudi kwenye uvunaji wa miti hii, ili tuweze kuachia nafasi miti yetu ya asili iendelee kukua. Hivyo tumekuwa tukiwashauri watu haraka sana, mara nyingi wapande miti ya mikenge, itaweza kuwapa matumaini na manufaa kwa haraka. Kwa wahitaji kwenye vitalu vyetu miti aina hii ya mikenge tunayo kwa wingi sana, isipokuwa tunafeli tu wahitaji ndio wanakuwa wachache. Kwa mtu akiwa anahitaji miti hii akitupata tu sisi kupitia namba zetu za simu, kupitia vituo vyetu tulivyo, basi atapata miti hii kwa idadi ambayo anataka yeye mwenyewe. Tunayo miti ya kutosha.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.